Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ukaona nyumba imejengwa, pengine kutusaidia jambo jema kabisa. Ukiiona unaambiwa labda shilingi milioni 30, lakini kwao kule kwenye makaratasi pengine iko kwenye milioni 50. Sasa tushirikiane wote kwa pamoja, na ni vizuri kabisa katika kikao chetu hiki, waandaaji wa kikao hiki hakitaki kuwa na taarifa ambazo ni fupi. Zinatakiwa taarifa ziwe ndefu ili watu waelewe, wajumbe waelewe, wawe na nafasi ya kuchangia. Unaposema kwamba miradi inayotekelezwa, kwa mfano kwenye zile fedha za Bakaa, unasema Arusha Jiji, ujenzi wa maabara ya ghorofa kwenye shule za msingi. Shule za msingi zipi? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anatoka eneo hilo akataka kujua shule za msingi zipi. Nenda Meru kwa mfano, miradi gani ya maendeleo iliyotekelezwa? Miradi ya TASAF, miradi ya skimu, afya au elimu hapo, miradi ipi? Ngorongoro, Bakaa ya bilioni 1.6, miradi iliyotekelezwa afya, maji, ujenzi wa shule mpya, miradi ya elimu ipi? Kama ni afya ni nini? Zahanati, kituo cha afya au nyumba ya mganga? Kama ni maji, visima vingapi vimechimbwa? Kama ni ujenzi wa shule mpya, shule mpya ya msingi au ya sekondari, na iko eneo gani? Miradi ya elimu, miradi ya elimu ipi? Kwa sasa taarifa hizi ni vizuri ziwe na unyumbulifu wa kutosha. Hatuko hapa kupewa taarifa fupi, tuko hapa kupewa taarifa ndefu zenye uwazi, ili zitupe nafasi ya kuelewa nini kinafanyika ndani ya mkoa wetu. Sasa ndugu zangu wawasilishaji hapa, baada ya kuwasilisha bajeti ya 2021 na miradi yake ya maendeleo inavyoendelea, wamewasilisha mapendekezo ya mpango wa makadirio ya bajeti, na mwisho wakaomba kama wasilisho hilo la mpango wa bajeti ya 21/22 kama tunaweza tukawa tumelielewa na kuliidhinisha. Sasa naomba niwaulize ndugu wajumbe, mmeidhinisha mpango huu wa bajeti?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.